Baada ya kumalizia kwa mkutano mkuu, tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, Salim Abdalla Try Again, na kubwa tulitaka kufahamu kuhusiana na malengo yao, lakini vipi kuhusiana na story kwamba Clatous Chota Chama ameomba kurejea Simba Sports baada ya kuona kwamba mambo hayaendi vizuri kule Morocco, ikiwemo afurahishwe na mazingira ya Morocco. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Kwanza mimi siwezi kumsemea Chama. Chama ni mchezaji wa klabu anayoichezea Berkane. Sisi tumemuuza kwenda kwenye klabu ile, lakini katika moja ya masharti ya mkataba ule ni kwamba atakaposhindwa kule basi atarudi kwenye klabu yetu ya Simba. Kwa hivyo kama yeye Chama anaona kwamba hana furaha, mimi sina taarifa hizo, yuko tayari basi anakaribishwa Simba. Simba ni nyumbani kwake, anytime, wakati wote atakuja kucheza mpira kwenye klabu yetu.
Swala mwisho mwenyekiti, miaka ya nyuma tulizoea kuona mikutano mikuu ya vilabu, aidha iwe Simba au klabu nyingine ambayo mashindani wao Yanga, inachukua muda mrefu kumalizika na inaibuka migogoro sana, lakini kwa miaka karibuni hichi kitu hakiko. Labda unadhani ni kitu gani Simba ambacho wameboresha kiasi kwamba hakuna tena mikutano ya mikutano kuu?
Uwazi, ukweli na uadilifu kwenye uongozi unapunguza migogoro mingi. Wanachama wakitengeneza trust, kwa hiyo mambo yanakuwa mepesi. Kwa hiyo wanachama wetu wanatuamini kwa sababu sisi ni wakweli, tuna uwazi wa kutosha na tuna uweledi wa kutosha ambao wao wanaona tunayowaambia wanayaamini. Kwa hiyo hawana sababu ya kujenga hoja kwa sababu wanayaona kwa vitendo. Kwa hiyo ndio maana mkutano umeandaliwa, una ratiba, kuna timeline, kuna watu wana keeping time na nini na vitu kama hivyo. Na tunafahamu watu wengine wametoka mbali, wametoka Morogoro, wametoka mikoani, wanataka kurudi mapema. Kwa hiyo lazima mkutano usiwe na porojo nyingi, ni mkutano wa kueleza mambo muhimu ya kimsingi ili tuweze kumaliza. Simba ni klabu ya mpira. Klabu ya mpira malengo yake ni kuhakikisha kwamba inachukua makombe. Sasa makombe unachukuaje? Ni kuhakikisha kwamba unashinda. Kwa hivyo sisi katika management yetu na bodi yetu, kila tukiamka, tukilala, tukiwaza, tunafikiria ni namna gani bora ya kuhakikisha klabu yetu inashinda. Kwa hivyo sisi lazima tufanye kazi bila kulala, bila kuchoka, kuhakikisha kwamba klabu yetu inapata mafanikio.
Katika pesa ambazo ulizungumzia kwamba ama zilitolewa na mmoja ya watu wa finance, alizungumza kwamba zimetolewa bilioni 1, bilioni 2, bilioni 21, bilioni 20 ambazo zimetolewa katika kwa ajili ya Simba. Lakini pia uligusia kwamba wapo wachezaji wa kimataifa ambao watatua dirisha dogo. Lakini neno la Chama ambalo lilifanya mashabiki wengi wa Simba na hivi sasa limekuwa likizungumziwa mtandaoni sana juu ya swala la Chama.
Kwanza ni kuhakikishie kwamba klabu ya Simba inasubiri ripoti ya mwalimu. Kama unavyofahamu mwalimu ni mpya. Pale atakapoona kwamba anamhitaji mchezaji yoyote akiwemo huyo anayemtaja, basi management yetu haitashindwa wala haitasita kumleta, kwa sababu uwezo wa kumleta upo na capacity tunayo. Kwa hivyo tunaweza kumshusha mchezaji yoyote kutoka Afrika au nje ya Afrika. Tuna uwezo huo kwa sasa, tuna capacity hiyo na tuna fedha ya kutosha kuweza kufanya haya mambo.
Vipi kuhusiana na mchezo unaofuata dhidi ya Red Arrows?
Maandalizi tumeanza, maandalizi yameanza na hayo ni mambo ya kiufundi zaidi na tusingependa kuiweka wazi zaidi, lakini niwahakikishie kwamba wapenzi na wanachama kwamba klabu yao iko katika mikakati imara na kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda mechi hiyo. Kwa hiyo niwaombe tu, kwa sababu tunaanza nyumbani, kwanza waje kwa wingi, kwa sababu kama unaofahamu mshabiki naye ni sehemu kubwa ya kuhamasisha ushindi. Kwa hivyo waje kwa wingi kuhakikisha kwamba wanashangilia wachezaji wetu, wanawapa hamasa ili kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo.
Mgeni rasmi katika siku ya leo alizungumza swala la kubomolewa kwa upande wa pili. Ikiwezekana Simba mfanye hivyo. Tunakumbuka hata Bernard Morrison alimtoa upande wa pili. Inawezekana?
Tunahitaji Simba imara. Ili Simba iwe imara, basi lazima Yanga iwe imara. Na tunahitaji Yanga iwe imara, basi lazima Simba iwe imara. Sisi tunakubali ushindani wa haki, tuko tayari kushindana kihaki kwenye nyanja za mpira. Hatuko tayari kushindana nje ya uwanja kwa njia nyingine zozote. Kwa hiyo sisi hatuko hapa kwa ajili ya kuibomoa klabu ya aina yoyote. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kucheza mpira. Tutachukua mchezaji pahali popote tunayemhitaji kwa wakati wowote.
Namaanisha ile sio kubomoa kwamba unabomoa mtu, no. Kumvuta mchezaji kutoka upande wa kwanza kuja upande wa pili.
Why not? Kama mwalimu ana mahitaji ya mwalimu, tutachukua popote.
Neno lolote kutoka kwa kocha Pablo Franco? Tunafahamu hamkuzungumza toka mmemsajili.
Tumezungumza naye, tumempa malengo yetu, tumemwambia tumekupa project, Simba ni klabu ambayo kwanza haitakiwi kufungwa, haitakiwi kushindwa. Simba ni klabu ya kushinda. Simba ni klabu ya mataji. Watu wa Simba wanataka kuona mpira mzuri, mpira wa burudani. Hata tukifungwa lakini watu wanafurahi mpira. Kwa hiyo analijua hilo. Na sisi tumempa project kwamba hakikisha kwamba tunachukua ubingwa, tutachukua FA na Confederation Cup, tunafika mbali. Akishindwa basi.
Kwa nini Madrid? Kocha mkuu Madrid, kocha msaidizi ama kocha wa viungo Madrid?
Ni katika kutafuta ladha ya soka bora. Soka la Kispain nafikiri ndio soka bora duniani. Kwa hiyo kila mtu anafahamu Spain ni watu wanaopiga pasi sana. Kwa hiyo na sisi watu wa Simba ndio mpira wetu, mpira biriani ndio shughuli zetu.
Shukrani.
Mwenyekiti, mimi maswali mawili.
Asante sana.
La kwanza, kuna habari ambazo